Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote. Tuko hapa na Tiffah Dangote pamoja na Nillan. Hawa ni watoto wa Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Watoto ambao kiukweli wanafanyaje, familia inajivunia sana kuwa nao. Tiffah pamoja na Nillan. Diamond Platnumz anakuambia kwamba jamani, mtapotaka kuzaa basi tafuteni kuzaa na wanawake wenye akili timamu. Sio kila mwanamke kila siku marumbano kwenye mitandao ya kijamii. Oweni wanawake wenye akili zao timamu. Alafu saa hiyo amemkumbatia Zari Boss Lady akiwa anacheza kwa mbwembwe na bashasha. So watu wakasema okay. Kwa hiyo Diamond Platnumz anajivunia sana kuzaa na Zari Boss Lady kuliko wanawake wengine, au sio? Kwamba kina Tanasha, kina Hamisa wana maneno mengi sana mitandaoni, vurugu vurugu za hapa na pale. Kumbe Diamond Platnumz anakuwa hazitaki. Anachotaka ni mwanamke mtulivu, mnyenyekevu kama Zari Boss Lady. Japo kuna kipindi pia washagawahi kuzinguana kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii pia. Tanasha ndo mtu ambaye sijawahi kuona anazinguana na Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii. Haya bwana. Sasa mpostiwa hapo picha mbalimbali zikaonyesha Tiffah pamoja na huyu Nillan. Ilikuwa ni siku ya jana, wakaandika tu kwamba Juma Mubarak. Alafu huyu mama Dangote akaja akasema Bi Sandra, salamu alaikum, Ijumaa Mubarak. Akaja akasema pasha wako huyo mama, lakini alikuwa anamaanisha kwamba pacha wako huyo. Sasa maandika pasha wako, kwa sababu kwamba mbona Bi Sandra umejua kumkabidhi kila kilicho chako hadi mwendo kama wewe aisee. Kwamba bwana mama Dangote kamkabidhi Tiffah kila kitu, yani kamrithisha Tiffah kila kitu. Yakaja akasema jamani, Dangote family, Sandra mwenyewe huyo. Kwa sababu kwamba Ramadhani njema T na kaka yake. Kwa sababu kwamba Latifa Abdul, please T, please T. Mwambie mama yako ani block. Akamwambia Mwagalanyo, Kiona Kenamukola, Nsaba ansonyiwe. So huyu hapa manake ameandika kwa Kiganda, lakini nimejaribu kumuelewa kwa sababu ni Kibantu hiki. Anasema kwamba Mwagaranyo, Kiona Nkienamukola, Nsaba ansonyiwe, yani manake kila ambacho nilimkosea naomba anisamehe. Mwambie tafadhali ani block. Mwingine pia akaja akasema maybe alikukuta kwenye page za udaku huko ukimcrush. Anasema kwamba nachukia sana mtu ambaye ana jaribu kuonesha kwangu ni mtakatifu, lakini kwa watu wengine anasapoti upumbavu. Anasema watu wengine hawana heshima kabisa. Anasema ni inawezekana mbele yake ulikuwa mtu mzuri, lakini kukifika kwa watu huko unamcheka kwa kuweka emoji za kusapoti kila ambacho kimeandikwa kuhusu yeye. Anasema kwamba ndio maana broko alikutandika. Mtu hawezi kukupiga broko pasipo sababu yoyote. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje? Mwaka jana nilipoenda Nyamanoro kumtembelea bibi yangu kijijini, aliniambia ipo siku kuna watu hawatakuwa na kazi ya kufanya, watakuja kusoma komenti yako. Haya bwana, kwa sababu kwamba alafu Mondi amwache Zari the Boss Lady, haitatokea aisee. Mwingine pia akaja akasema kwamba do binadamu bwana, hamjaacha tu jamani. Yeye akaja akasema vaa hivyo utapendeza sana Tiffah. Kwa sababu kwamba picha ya tatu hapana, kwa kweli kaka anahitaji joho kama la NJ. Kwa sababu kwamba wacha kuwapangia watoto wa watu jinsi ya kuvaa, nenda kawavalisha wa kwako. Akaja akasema Ijumaa Karim. Kwa sababu kwamba mashallah, may Allah guide you and guide them to the straight path. Amen. Huyo akaja akasema kwamba kwa hiyo mmevaa vizuri Ramadhani, si ndivyo? Kwa sababu kwamba umemuona cousin wangu jamani. Kwa sababu kwamba kama uko free muda huu njoo DM to chat, okay? Mwingine pia akaja akasema cutie Latifa, Ijumaa Mubarak. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Anasema mashallah, amependeza mno.
Kwa sababu kwamba ndo mvae kanzu ya Nasibu JR jamani. Kwa sababu kwamba my babies lipsy anasema kwamba wanaonekana wanakuwa faster kinyama. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nafurahi sana kuwaona watoto wakiwa na afya njema kila siku. Mwingine pia akaja akasema Jumaa Mubarak to you. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba looking good mashallah. Mwingine akaja akasema yalla kwamba yalabi. Okay, so ameandika yalabi mashallah mashallah, kwamba bwana takia heri hawa watoto, kitu kizuri sana ise. Kwa sababu kwamba Ramadhani njema T na kaka yako. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mashallah watoto wetu wamekuwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Ijumaa karimu. Mwingine pia akaja akasema mashallah, akaweka emoji ya kushukuru. So mwingine pia akaja akasemaje huyo, anasema kwamba anachukia sana mtu ambaye ana jaribu kuonesha kwangu ni mtakatifu, lakini kwa watu wengine anasapoti upumbavu. Anasema watu wengine hawana heshima kabisa. Anasema ni inawezekana mbele yake ulikuwa mtu mzuri, lakini kukifika kwa watu huko unamcheka kwa kuweka emoji za kusapoti kila ambacho kimeandikwa kuhusu yeye. Anasema kwamba ndio maana broko alikutandika. Mtu hawezi kukupiga broko pasipo sababu yoyote. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje, mwaka jana nilipoenda Nyamanoro kumtembelea bibi yangu kijijini, aliniambia ipo siku kuna watu hawatakuwa na kazi ya kufanya, watakuja kusoma komenti yako. Haya bwana, kwa sababu kwamba halafu Mondi amwache Zari the Boss Lady, haitatokea aisee. Mwingine pia akaja akasema kwamba do binadamu bwana, hamjaacha tu jamani. Yakaja akasema vaa hivyo utapendeza sana Tiffah. Kwa sababu kwamba picha ya tatu hapana, kwa kweli kaka anahitaji joho kama la NJ. Kwa sababu kwamba wacha kuwapangia watoto wa watu jinsi ya kuvaa, nenda kawavalisha wa kwako. Akaja akasema Ijumaa Karim. Kwa sababu kwamba mashallah, may Allah guide you and guide them to the straight path. Amen. Huyo akaja akasema kwamba kwa hiyo mmevaa vizuri Ramadhani, si ndivyo? Kwa sababu kwamba umemuona cousin wangu jamani. Kwa sababu kwamba kama uko free muda huu njoo DM to chat, okay? Mwingine pia akaja akasema cute Latifa, Ijumaa Mubarak. Mwingine pia akaja akasemaje huyo, anasema mashallah, amependeza mno. Kwa sababu kwamba ndo mvae kanzu ya Nasibu JR jamani. Kwa sababu kwamba my babies lipsy anasema kwamba wanaonekana wanakuwa faster kinyama. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nafurahi sana kuwaona watoto wakiwa na afya njema kila siku. Mwingine pia akaja akasema Jumaa Mubarak to you. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu, anasema kwamba looking good mashallah. Mwingine akaja akasema yalla kwamba yalabi. Okay, so ameandika yalabi mashallah mashallah, kwamba bwana takia heri hawa watoto, kitu kizuri sana ise. Kwa sababu kwamba Ramadhani njema T na kaka yako. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mashallah watoto wetu wamekuwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Ijumaa karimu. Mwingine pia akaja akasema mashallah, akaweka emoji ya kushukuru. So mwingine pia akaja akasemaje huyo, anasema kwamba